Idadi ya vifo na watu wanaoambukizwa kutokana na ugonjwa unaosababishwa na virusi vipya vya korona COVID-19 inaendelea kuongezeka kote duniani, ambapo zaidi ya watu 160,000 wamefariki na milioni 1.4 wameambukizwa. Marekani inaendelea kuwa nchi inaongoza kuwa na idadi kubwa ya wagonjwa na vifo, huku Hispania ikishuhudia ongezeko la vifo mwishoni mwa wiki kupindukia 20,000. Hata hivyo, idadi ya watu wapya kuambukizwa nchini humo imeanza kupunguka. Italy kwa upande wake imeshuhudia kupunguka kwa watu wanaofariki, ambapo watu 433 walifariki kati ya jana na leo. Nchini humo baadhi ya maduka yameanza kufunguliwa pole pole baada ya miezi kadhaa kufungwa. Wakati Norway inapanga kufungua shule za msingi sawa na mji wa Wuhan huko China, kitovu cha mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19. Shirika la Umoja wa Mataifa linalowahudumia watoto UNICEF limetoa wito hii leo wa kupatikana msaada zaidi wa karibu dola milioni 92.4 ili kupambana na janga la ugonjwa wa COVID-19 katika nchi za Mashariki ya Kati na Afrika Kaskazini. UNICEF inasema kwamba kanda hizo zinazokumbwa na ghasia ndizo zenye watoto wengi zaidi wanaohitaji msaada mkubwa kuliko maeneo mengine duniani. Fedha zaidi zinahitajika ili kugharimia miradi mbalimbali katika kanda hizo ili kupunguza athari za janga la korona. Mkuu wa kikanda wa UNICEF Ted Chaiban. Kabla ya janga hilo, zaidi ya watoto milioni 25 huko Mashariki ya Kati na Afrika Kaskazini walikuwa wanahitaji msaada kutokana na vita nchini Yemen, Syria na Libya. Kura zinahesabiwa nchini Mali ambako duru ya pili ya uchaguzi wa bunge ulifanyika jana Jumapili katika hali ya vitisho, mivutano na tuhuma za wizi wa kura. Uchaguzi huo unatarajiwa kurudisha hali ya utawala wa kisheria katika taifa hilo la Afrika Magharibi baada ya kuahirishwa kwa mara kadhaa kutokana na mapigano na wanamgambo wa Kiislamu kaskazini mwa nchi hiyo tangu mwaka 2012. Vyombo vya habari vya nchini humo vinaripoti kwamba katika baadhi ya wilaya uchaguzi ulilazimika kusitishwa kutokana na vitisho kutoka wanamgambo kwamba watashambulia wapiga kura. Na kundi moja la kufuatia uchaguzi nchini humo, Synergy, limeripoti kulikuwepo na visa vingi vya watu kununua kura katika vituo kadhaa vya kupiga kura. Vijana waliokuwa katika mstari wa mbele kuhamasisha vuguvugu la mabadiliko ya hali ya hewa miaka hivi karibuni kuwa swala kuu duniani, wanajipanga kuandaa kampeni ya siku 3 kwenye mitandao kutokea majumbani mwao kuadhimisha miaka 50 tangu kuanza sherehe za siku ya mazingira duniani hapo Aprili 22. Makundi ya wanaharakati kutoka Marekani, India, Uganda, Canada na Ufilipino yanapanga kuongoza majadiliano hayo kupitia mitandao kutaka suala la mabadiliko ya hali ya hewa kuendelea kuzingatiwa na watu wote duniani, hasa baada ya kumalizika janga la virusi vya korona. Wanasiasa, wafanya biashara na wanaharakati wa Ulaya wametoa wito hii leo wa kutaka watu kuwekeza katika miradi ya kulinda mazingira, hasa baada ya kushuhudia hewa na mazingira safi wakati huu wa janga la virusi vya korona. Bei za mafuta zimeshuka duniani kufikia viwango ambavyo havijaweza kushuhudiwa tangu mwaka 1999, wakati wafanya biashara wakiingiwa na wasiwasi hii leo kutokana na hofu kwamba viwango vya akiba vya mafuta vimefikia juu kabisa katika vituo vya kuhifadhi mafuta Marekani na Ulaya. Bei ya mafuta ghafi ya Marekani ilishuka kwa karibu asilimia 20 hii leo na kufikia bei ya dola 14 kwa pipa, wakati bei ya mafuta duniani imeshuka kwa asilimia 15 na kufikia hadi dola 11 kwa pipa, bei ambazo hazijawahi kushuhudiwa kwa miaka 20 iliyopita. Wachambuzi wanasema makubaliano ya mwezi huu kati ya mataifa yanayosafirisha mafuta kwa wingi duniani kupunguza uzalishaji kwa mapipa milioni 10 kwa siku yanaonekana hajasaidia kuimarisha bei za mafuta, pamoja na kupunguka mahitaji ya mafuta kote duniani kutokana na janga la korona. Bei za hisa katika masoko ya fedha hali kadhalika zimeshuka chini hii leo, licha ya kwamba serikali nyingi za dunia zinaanza kutafakari namna ya kupunguza masharti ya watu kubaki nyumbani na kufungua tena shughuli za kiuchumi.